Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nitaomba nikukumbushe kwamba nusu msimu imemalizika ligi kuu ya NBC Tanzania mara baada ya timu zote kutamatisha michezo yote 15 na ikiwa imebakia michezo mingine 15 ligi nzima kwa msimu wa 2021 2022 msimu mzima kuweza kutamatika. So mara baada ya timu zote kutamatisha michezo yote ya nusu msimu, naweza nikakwambia kwamba kimetajwa kikosi cha kwanza cha nusu msimu. Nitaomba nikusomee mpira takwimu TZ ambao wamekuwa wakitangaza kikosi kizuri, kikosi bora na wachezaji ambao wamefanya vizuri nusu msimu baada ya mechi 10, basi moja kwa moja wametengeneza kikosi bora kwa nusu msimu ambao umemalizika mara baada ya mchezo kati ya Mtibwa Sugar na Yanga, mchezo ambao ulimalizika Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. So nitaomba nikusomee nusu msimu kikosi chake bora ni kipi kilichoandaliwa na mpira takwimu TZ, lakini pia nitakusomea na maoni ya wadau wakizungumzia jambo hilo kuhusiana na kikosi kilichoandaliwa na mpira takwimu TZ wenye akaunti yao Instagram wakielezea mambo mbalimbali ya soka. Unaambia kwamba katika kikosi bora cha nusu msimu namba 1 amechaguliwa Aishi Manula. Unaambia kwamba katika kikosi bora cha nusu msimu namba 1 amechaguliwa Aishi Air Manula kutokea upande wa Simba. Namba 2 amechaguliwa Dickson Muhiru kutokea Kagera Sugar. Namba 3 amechaguliwa Mohamed Hussein kutokea upande wa Simba Sports Club. Namba 4 ni Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea upande wa Yanga, na namba 5 ni Inonga Baka kutokea upande wa Simba. Namba 6 ni Khalid Aucho kutokea upande wa Yanga, lakini pia namba 7 naona amechaguliwa ni Lusajo Mwaikenda, ni Reliant Lusajo. Reliant Lusajo wa Namungo FC ambaye ndiye top scorer hadi sasa. Lakini pia namba 8 naona amechaguliwa Jonas Gerard Mkude wa upande wa Simba. Lakini pia namba 9 amechaguliwa Fiston Kalala Mayele wa upande wa Yanga. Namba 10 amechaguliwa Faisal Salum kutoka upande wa Yanga, na namba 11 ni Tipsy Evans kutoka upande wa Azam. Ndio kikosi cha kwanza kwa mzunguko mzima, au niseme nusu msimu kwa msimu wa 2021 2022. Kama nilivyokutajia katika kikosi hiki cha kwanza, wachezaji wa Simba naona wapo 4, akiwepo Aishi Air Manula, kuna Inonga Baka, kuna Mohamed Hussein na Jonas Gerard Mkude. Na upande wa Yanga kuna wachezaji 4, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Khalid Aucho, kuna Faisal Salum, kuna na Fiston Kalala Mayele. Na upande wa Kagera Sugar naona kuna mchezaji mmoja Dickson Muhiru, na upande wa Namungo kuna mchezaji mmoja Reliant Lusajo, na upande wa Azam kuna mchezaji mmoja ni Tipsy Evans. Mara baada ya kuandaa kikosi hicho kwamba hicho ndio kikosi bora kwa nusu msimu, msimu wa 2021 2022, comment ni nyingi sana, nitapitia baadhi ya comment kisha tuone ni kipi kinachoendelea. Anaitwa Mahundi Sweetbat 92 anasema hivi, acheni dhambi nyie, Saido anakosaje vipi? Bangala unamwekaje huyo mkojani? Basi uko pembeni Juma Shaban anakosaje? Ni maoni yake. Anaitwa Haji Manara Yanga anasema hivi, upuuzi mkubwa huo. Mnyamwezi 11 anasema hivi, Tips Evans kwa Saido mmebalance tu. Lakini pia Mkemi 30 anasema hivi, naheshimu mawazo yako. Anaitwa I am Vincent Dennis anasema hivi, yani Mkude amweke nje Bangala. Lakini pia huyu anaitwa Loikiza JR anasema hivi, Mayele kafanya vizuri kumzidi Lusajo, futa uchafu huu. Lakini pia anaitwa Gwak Sajet anasema hivi, Simba iliyokuwa ikionekana imechoka hatimaye imeingiza wachezaji 4 katika kikosi bora cha nusu msimu. Anauliza. Lakini pia EPL takwimu anasema hivi, Manula kamzidi nini Diala au kakaa hapo kisa Simba? Baba Nadhif anasema hivi, yani no Kapombe no Dijuma, tupe statistics za huyo Dickson Muhiru. Lakini pia anaitwa Eustacho Chuma anasema hivi, ondoa Mkude hapo weka Bangala, ukikaidi utafungwa tu. Lakini pia anaitwa Samion Eliakim anasema hivi, bila Kapombe hicho sio kikosi ni ushabiki, anaweka emoji ya kulia. Lakini pia anaitwa Juma Chirumbi anasema hivi, kwa hiyo mmeforce ili mradi Mayele awepo. Lakini PJ Temba anasema hivi, unamwachaje Bangala leo? Ndiyo nimewachoka kabisa. Sudi Sudi anasema hivi, Bangala anakosaje hapo aise bongo.
Anaitwa Tumaini Usababisha anasema hivi, mtoe Fei mweke Clatous Chota Chama. Hizo ni baadhi ya comment katika kikosi cha nusu msimu. Kama ulivyokitazama kikosi hicho utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. See you next time. Bye bye.